Hello guys, leo nimeamua niwaambie tu kenye kinaendelea hapa Amerika. Amerika hapa, ukisikia mimi na Diana tunasosana hapa hapa na pale, tumekosana, mnadhani ni ukora tunafanya. Hakuna ukora, mimi nateseka hapa sasa hivi. Diana alikuwa anataka kuniweka in trouble, na Amerika ukiwekwa in trouble mwanaume ndiye anaumia, si ati mwanamke haumii, mwanaume ndiye anaumia. Wanaita askari, askari wakiangalia kama uko karibu, hata kama uko karibu anaweza kugeuzia makosa ikuwe kwa upande yako. Mimi mwenyewe niko muoga sana, na hiyo ndio maana imefanya nimesurvive hapa Amerika. Amerika wanaume wanaumia na tunaumia vibaya sana. Sasa hivi mimi nilijiseparate, afadhali nikae mbali kidogo ndio maneno iendelee kukua sawa, tuongee tukiwa mbali. Manake kila alikuwa anataka kunifanyia ni kuniweka in trouble. Mpaka sasa hivi ikafika nikaenda nikaspend pesa kwa hoteli, nikaspend pesa kwa hoteli na hiyo pesa ni expensive, na mimi nalipa bado nyumba yangu, nalipa pesa, nalipa ndio mimi ndio nalipa bills. Sikai kwa nyumba sababu ya hii maneno, because of safety. Kuna allegation anajaribu kuniwekea, nikaamua kukaa mbali sababu ya safety. Sasa hivi wacha niwaambie watu wangu, sababu niliona hoteli ni pesa mingi, nikaamua sasa wacha nikae, niishi, nikae kwa gari, niishi kwa gari ndani. Mimi nakaa homeless mwenye ako na nyumba yenye nalipa sababu ya safety. Manake nisipochunga hiyo naweza ingia ndani na niishi ndani, na nianze kukula marawe za Amerika hapa hivi. Jela Amerika kwenda ni rahisi sana, hata kama hujafanya makosa. Sasa hii ndio gari yangu na hii ndio nyumba yangu. Angalia, acha niwaonyeshe. Hii ndio gari yangu na hii ndio makao yangu. Acha nifungue mlango. Mimi gari yenyewe ni kubwa. Naona bagi yangu iko pale, iko ni manguo zangu. Hii ni bedroom yangu, nimeamua kutengeneza kuleta vitu kutoka kwa nyumba niweke kama bedroom yangu. Sasa hapa ndio nitalala, nimeweka mapilo vizuri, nitachichomoa vizuri niweze kulala gari because gari ni kubwa na yenyewe. Naona ile gari nimeilock pale steering. Alienda kuna siku aliiba gari yangu, alafu pia askari pia wakamsaidia kuiba gari. Ikabidi sasa pia mimi sababu alikuwa na spare key. Pia mimi nikaenda nikaichukua na nikaamua kuweka hiyo steering lock. Ndio anytime akikuja kuchukua asiweze kuchukua gari. Alichukua hiyo gari kusema ati gari ni yake. Ati sababu tumeona ati anafaa yeye ndiye anafaa kukuwa na gari na gari ni yangu. Mimi niteseka tu yani. Yaani mwanaume ni kuteseka kila kitu. Hii ni bedroom yangu, hapa ndio nitakuwa naishi for meantime nikitafuta usalama wangu because nisipofanya hivi mwanaume nitateseka. Nitateseka, nitajipata nikiwa ndani. Inabidi sasa, inabidi. Hapa hii si mattress, ni kujaza jaza tu vitu maduve ndio at least mtu ulale. Amerika ni kuteseka. Amerika tuna maisha bana, ni kuteseka tu. Inabidi tuteseke ndio tusonge nao wakati, lakini Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Diana nilimtoa Kenya nikijua huyu mwanadada tutaishi na yeye vizuri, lakini yale anataka kunifanyia ni Mungu ndiye anajua. Asante.